Fresh. E bana, mimi naitwa Petro Mwashinga, mimi ni mwanachama wa Yanga hai kabisa na najivunia kuwa kwenye klabu kubwa kama hii ya Yanga Afrika.
Mchezo wa leo umetamatika kwa sare ya mabao 3-3. Unauzungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa mzuri, tumetoka nyuma kwa magoli matatu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuweka mipango vizuri na kuweza kusawazisha mpaka ikawa 3-3. Naamini sababu ya kusawazisha ni kwamba sisi tuna kosi kizuri, tuna kosi imara, tuna technical bench nzuri, walisoma mchezo. Mwisho wa siku wakaweza kufanya substitution nzuri, mwisho wa siku tukapata matokeo mazuri. Kwa hii ni kutokana na ubora wa klabu yetu Yanga Afrika. Tuna timu nzuri, tumetoka kucheza final ya CAF. Hata hatuja train, lakini mwisho wa siku tumeweza kucheza vizuri na kupata matokeo ya sare ya 3-3.
Kiwango cha Super Ben Bernard Morrison unakizungumziaje kwenye mechi ya leo?
Super Ben Toto Tundu nadhani sote tunamjua uwezo wake na anakuwa mzuri zaidi akianzia benchi. Nadhani kwa matokeo kama haya ni rahisi sana kuprove uwezo wa mchezaji kama Bernard Morrison, mchezaji mzuri mwenye ana talent kubwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu leo ameweza kutusaidia tukapata alama moja.
Kwa Mbeya City walivyoanza mchezo wao wakapata mabao mawili ya haraka haraka, wewe kitu gani ambacho kilikujia kichwani? Na baada ya mapumziko tu wakaongeza bao la tatu, wewe kitu gani ambacho ulifikiria kichwani?
Cha kwanza mimi ni mshabiki wa mpira na naujua mpira. Mimi naamini imeisha mpaka pale itakapokuwa imeisha. Nilivyoona tumepigwa magoli mawili ya haraka haraka first half na second half tukaruhusu goli la tatu, niliamini kwa uwezo wa technical bench yetu second half, amini watakaporudi, watakapofanya sabu tunaweza tukapata matokeo mazuri, na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata matokeo mazuri ya 3-3. Kwetu ni faida na tunaelekea mwishoni mwa msimu, tumebakiza mechi moja. Naamini kwenye mechi ya Prison tutapata matokeo mazuri na tutakabidhiwa ubingwa wetu.
Mpinzani sasa ameshaanza maandalizi, anasema kwamba msimu ujao, maanake msimu huu tunahesabu kama umeisha kwa sababu tayari mabingwa mmeshajulikana. Wanasema kwamba msimu ujao hawataki kuacha kitu na tayari wameshaanza maandalizi yao mapema, ikiwemo kumwachia winga wao aliowafunga kwenye ngao kwenye mechi ya dabi ya kwanza, Magic Okra, Okra Magic wanamuita wenyewe. Wewe unazungumziaje hilo? Mtani msimu ujao anasema kwamba hataki kuacha kitu.
Ninavyowajua Simba, siku zote tunasema Simba ni kama baskeli ya kunolea visu, kelele nyingi, mwisho wa siku iko pale pale. Mimi naamini Simba hawezi kushindana na sisi sokoni kwenye kusajili wachezaji. Naamini sisi tuna uwezo mkubwa wa kusajili wachezaji. Kama wao wanajiandaa msimu ujao, hata sisi pia tumejiandaa. Tunakwenda kufanya usajili wa wachezaji wazuri. Nadhani hata nyinyi mnaona tetesi za wachezaji tunawataka. Naamini tutafanya usajili mzuri na mwisho wa siku tena tutatetea hiki ambacho tumekipata msimu huu. Mimi nina imani na Yanga, nina imani na rais wetu Engineer Hersi Said. Ni kiongozi mzuri ambaye yuko vizuri katika kutafuta wachezaji, na naamini tutapata tena wachezaji wazuri ambao ni top quality players ambao watakuja kuongeza thamani kwenye klabu yetu, na inshallah tena msimu ujao tutafanya vizuri kama tulivyofanya msimu huu.
Wanasema kwamba baada ya wachezaji wenu kufanya vizuri, kuna timu nyingi ambazo zinawawinda wachezaji wanaowindwa ikiwemo ni Fiston Kalala Mayele. Unadhani maisha atakuwaje Yanga bila Mayele msimu ujao kama ikitokea amenyakuliwa na timu nyingine?
Mchezaji kuondoka ama kubaki ipo kwenye uwezo wa timu kama timu. Mchezaji hazuiwi kuondoka, na sisi tuna feel proud kama mchezaji wetu anahitajika na timu kubwa. Hii inaonyesha kwamba Yanga tuna wachezaji wazuri. Lakini pia hata kama Fiston Mayele ataondoka, naamini tutapata mbadala bora ambaye atakuja kufanya vizuri kama Fiston Kalala Mayele. Lakini pia mimi nina imani na timu yangu, tunao uwezo wa kumbakisha Fiston Mayele akaendelea msimu ujao kucheza kwenye klabu yetu. Shukran sana bro.